Jina langu naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo Update. Mshtakiwa Daniel Mpangala mwenye umri wa miaka 22 amekabiliwa na tuhuma za wizi wa vitu mbalimbali vya ndani ambavyo alinunua na mkewe. Ameieleza mahakama kuwa aliuza vitu kwa lengo la kuingia kwenye chama cha Freemason ambao walimwambia anatakiwa kuwa na kiingilio kwanza ili aweze kujiunga nao. Mshtakiwa huyo mkazi wa Isyesye Mbeya ametoa madai hayo katika mahakama ya mwanzo jijini Mbeya mbele ya hakimu Skola Haule, ambapo amesema aliamua kuiba na kuuza vitu baada ya kukosa fedha mkononi na chama kilimhakikishia akitoa kiingilio atakuwa bilionea. Nikimnukuu, mke wangu alivyorudi kutoka kwao alinikuta na alivyoona chumba cheupe alishauriwa na majirani kwenda polisi badala ya kunisikiliza nimpe maelezo. Freemason walinipigia simu na kunisafirisha hadi Dar es Salaam na nikapokelewa na mzungu na kujaza fomu. Mzungu akanipa nauli ya kurudi Mbeya na kuniahidi wakishakaa kikao cha pamoja watanipigia. Mshtakiwa amerejeshwa mahabusu kutokana na kukosa mtu wa kumdhamini. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba.